Na moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu, na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nianzie. Unajua jana nilikwambia tembea tembea, kafika Embu na kadhalika. Niruhusu nianzie eneo la Embu. Embu, mjakazi mmoja, yaya mmoja wa hapa alikemewa na mke wa mdosi wake kwa kuandika na kuanika picha ya mumewe kwenye status ya WhatsApp akishuku walikuwa na uhusiano. Yaani swali ambalo najiuliza ni wewe ni mjakazi, picha ya mume wa mdosi wako ama mdosi wako ambaye ni wa kiume unaiweka kwa status yako WhatsApp ya nini? Picha ya baba wa nyumba, wewe ni mwanadada unaweka picha ya baba wa nyumba kwa status yako ya WhatsApp. Na unajua mama of course ni rafiki yako, kwa hivyo nafikiria hakuwa amemblock, kwa hivyo akaona anaona picha ya mzee wangu inafanya hivi, kwa hivyo alijua hajui. Wewe unachukua picha ya mzee wangu na kwa status ya nini? Haya ndio haya ilifanyika wapi? Runyenjes, eneo la Embu. Nikitoka kule basi, mpendwa msikilizaji, nikafika eneo la bado kule Embu, nifika eneo la inaitwa Kanyakine kule Embu, ambapo basi kunasemekana kwamba kuna jamaa aliyefika kwa baba mkwe kumrai aruhusu binti yake arudi kwake. Alijipata pabaya alipofurushwa kama mbwa koko. Habari zinasema kuwa jamaa huyo alitumia ujanja alipokuwa akimchumbia binti ya mzee huyo kwa kuomba magari mazito mazito na kuvaa suti za kisasa. Na inasemekana jamaa huyo alifanikiwa kuhadaa baba mkwe kuvaa kuwa angelipa mahari baada ya miezi michache. Duru zinasema kuwa mrembo huyo alipopata jamaa alitumia uongo kumwingiza boksi, aliamua kurudi kwa wazazi wake na baba akakataa. Swali ambalo najiuliza, yani walikubali tu huyu jamaa aoe huyu binti yao kwa sababu ya eti wanaamini kwamba ni tajiri? Yani lazima tu atakayeoa msichana wake akuwe tajiri. Msichana lazima tu atakayemuoa akuwe ni tajiri. Watifa atakuwa tajiri alafu utajiri uishe. Lakini nawe lazima uingize mtu box ukitumia pesa, unajifanya unaomba magari, unaomba mpaka suti. Ai, hiyo ni tabia mbaya. Anyway, yalifanyika wapi? Eneo la Kanyakine kule Embu. Naam, nimalizie nikatoka kule Embu nikasema cha nivuke, nikavuka mpaka eneo la Diani kule Kwale, ambapo inasemekana kwamba kuna watu ambao unajua, watu ambao wanapenda kugonganisha watu. Kuna kisa kimoja kitokea kwa dada mmoja, anatoa maneno hapa, anapeleka pale, anapeleka pale. Kwa hivyo jamaa wakakutana wawili, wenye dada mmoja amepatia huyu mshene, amepatia huyu mshene, alafu jamaa anaanza kupigana, kisa na maana huyu dada amepatia mshene. Really? Watu wagonganishi. Yaani kazi yako ni kugonganisha tu. Hiyo ni tabia mbaya. Kama ni mmoja wao pia achana nayo. Lakini katika pita pita za kwangu ndio hayo bana yalifanyika. Yaani wanaume mnapigana na dada yako hapo tu anakaa kama referee. Ai, ulimwengu una watu. Wasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, au sio?
Hosana Macheo.
Naam, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwa neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, alafu weka comment yako pale, itakuwa vyema zaidi. Narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, nijuze tu kile ambacho kule unatazama ukiwa na lote ambalo ungependa kunijuza. Alafu kando na hayo, click thumbs up, inamaanisha like, na Mungu akutende wema. Subscribe VMM kipenda Victor Mandala, pia nijuze kati ya haya yote lipi limekubamba zaidi katika pita pita za kwangu. God bless you. I love you all. Bye.